Na maafisa 19 wa sasa na wale wa zamani wa chama cha akiba na mikopo cha Metropolitan kilichojulikana awali kama chama cha akiba na mikopo cha walimu wa Kiambu wameshtakiwa kwa madai ya kuwalaghai walimu zaidi ya shilingi bilioni 14.
Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilisema kwamba washukiwa kupitia kwa mpango wa ulaghai na ukiukaji wa mara kadhaa wa sheria za vyama vya akiba na mikopo zinazohusiana na usimamizi walikosa kudumisha vitabu vya hesabu sahihi vinavyoonyesha hali halisi ya kifedha ya chama hicho kama inavyohitajika na halmashauri ya kudhibiti vyama vya akiba na mikopo.
Na jinsi Ruth Wamboi anaripoti, mahakama imetoa vibali vya kukamatwa kwa washukiwa wawili ambao hawakufika mahakamani kujibu mashtaka.
This means that indeed the offenses from count number 2, they are misdemeanors. Your Honor, since the accused person enjoy the presumption of innocence, I plead with this court not to be punitive and grant them lenient cash bail.
On the other charges, we have been told that they are retired people, they are good people. That is fine. We'd like to believe that they are good people. But the question that I would pose is that if they were so good at people, why are they not on this side of the bench? They are on the other side of the bench, which means their goodness is in question.
A consideration of the circumstances of the accused persons, which physically, and we've also been informed, they happen, as a majority of them happen to be elderly people. We've also received information that some of them are unwell. We've seen that aspect even physically for some of them in court. So that is one of the things that we ought to consider, even as we look at the weight of the matter. So in the present case, what I find to be reasonable is as follows. I will grant bond of Kenya shillings 200,000 with one surety of a similar amount. I'll also grant cash bail of Kenya shillings 70,000 with one contact person.